Crazy Rocket now available on PMBet.
Mtazamaji wa PMTV, leo tumefunga safari kuja kuonana na nyota wa zamani wa klabu ya soka ya Coastal Union, Simba, lakini vilevile kacheza klabu mbalimbali Afrika Kusini, kacheza pia Tanzania, Mtibwa Sugar, Dodoma Jiji, lakini vilevile timu ya taifa ya Tanzania, Abdi Banda. Abdi, utambulisho wako huwa hauhitaji maelezo mengi kwa sababu taifa linakujua. Binafsi uliwahi kuwaza kama utakuja kuishi katika maisha ambayo mtu akikuona tu anasema yule Abdi Banda?
Kwanza kwa majina naitwa Abdi Banda, kwa wale ambao wanifahamu, ni mchezaji wa, unajua watu wengi hawakufahamu, yani naitwa Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Dodoma Jiji, na nilipita vilabu vingi sana kadhaa hapo kati. Unajua kujitambulisha ni lazima kwa sababu watu wengi unaweza kusema wananifahamu kumbe hawanifahamu. Unajua kabla ya kuwaambia Watanzania na nawapa siri moja ni kwamba tumeenda AFCON ile ya Ivory Coast. Kibu naenda naye timu ya taifa kila siku. Tunakutana timu ya taifa kila siku, lakini Kibu hakuwahi kujua kama nilicheza Simba.
Kibu na hapo mchezaji wa Simba.
Yaani Kibu ni mchezaji wa Simba, tunakutana timu ya taifa kila siku, tunaongea, tunafanya nini? Lakini Kibu siku tumekaa tunakula, Kibu ananiita, bro vipi? Unajua timu ya taifa tushazoea kuitana bro, yani awe mdogo mkubwa, bro vipi poa. Ananiuliza, kumbe bro ushawahi kucheza Simba? Sasa unaona Labda kaikutia kambini watu wanaongea.
Story pengine kaikutia kambini.
Kwa hiyo unajua unaweza kusema watu wanakufahamu lakini kumbe wengine hawakufahamu au wanakusikia. Kwa hiyo ndio hivyo. Naitwa Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania.
Bwana Abdi bwana, umenifurahisha sana story ya Kibu. Abdi ulicheza Coastal Union ukaenda Simba, lakini kuna kama kipindi fulani hivi ulikipitia Simba kabla ya kuja kuchukua piki yako ambayo ulikuwa nayo Coastal Union. Kitu gani hasa ambacho unakumbuka kuhusu hiyo moment?
Unajua kwanza nilicheza African Sports. Cheza African Sports iko daraja la 4 kwa marehemu Abdul Bosnia Faza, ndo mtu ambaye amenifanya Watanzania wengi au watu wengi wananifahamu. Yeye ndo alifanya nifanikishe ndoto zangu. Alinichukua nikiwa niko form 4 na kunisimamia, na alikopo African Sports iko ligi daraja la 4 akafanya, unajua African Sports na Coast hawauziani wachezaji lakini alilazimisha mimi nicheze Coast kwa sababu Coast wako kwa ligi kuu.
Okay.
Kwa hiyo nilicheza Coast, lakini mpaka leo hii mimi washabiki wa Coast hawanipendi kwa sababu wanajua kabisa mimi ni African Sports.
Bwana, hiyo viongozi wa Coast hiyo haikuwa hapa shida sana kwa sababu
mpaka leo mimi mwenyewe najua kabisa viongozi wa Coast hawanipendi. Na mimi mwenyewe najua kabisa mimi sio Coast. Japokuwa nilipita Coast, lakini kwa ni njia ya kufanikisha malengo yangu. Yeah. Kwa baada ya kucheza Coast unajua watu wengi hawajui, lakini mimi nimecheza Coast kipindi natoka Coast naenda Simba. Niliondoka Coast ikiwa na mkataba wa miaka 2. Nimeenda kusaini Simba, lakini ilikuwa na kipengele kwamba wasiponilipa mshahara miezi 3 mkataba umevunjika. Kwa hiyo hawakunipa mshahara miezi 3, kwa mkataba ukavunjika, nikaenda Simba. Kwa hiyo nilienda Simba pia kinguvu nguvu. Kwa hiyo nilienda Simba, lakini naenda Simba nilikutana na changamoto. Nilikaa karibani miezi 6 sijawahi kuvaa jezi ya Simba, ukiacha ile Simba Day ndo nilivaa jezi ya Simba. Baada ya hapo nikatoka kwenye line up kutokana na pressure. Unajua timu kubwa zina pressure kubwa. Na kipindi kile unatoka Coast unaenda Simba, unakutana na wachezaji ni wakubwa. Kwa hiyo ilikuwa ni pressure kubwa, ilikuwa ni mdogo mdogo, kwa hiyo ilinitoa kwenye mchezo. Lakini mwisho wa siku nilirudi nyuma nikajipanga, lakini nijipanga kupita kwa nyuma kwa na management nzuri. Ilikuwa na Abdul Bosnia, ni mtu ambaye alinipush sana nisikate tamaa. Mwisho wa siku nikarudi kwenye piki.
Mara kadhaa tumekuwa tukisikia kila mchezaji ana mechi ile ambayo anasema da, hii mechi hainitoki akilini. Kwa maana ya kwamba kwa mazuri yanaweza yakawa yalitokea au mabaya kwa namna moja au nyingine. Kwako wewe, moment ambayo uko Simba unaikumbuka zaidi ni moment gani au mechi gani ambayo ukikaa haikutoki akilini?
Mechi ambayo haitoki akilini ni mechi ya Simba na Yanga ambayo tulishinda goli moja ambayo alifunga Emmanuel Okwi. Ile mechi Kama nilivyokuambia, nilitoka kwenye mfumo kwa almost miezi 6. Lakini nakuja raundi ya pili, anakuja kocha mwingine ambaye ni Goran Kopanovic. Anakuja na anarudisha mimi kwenye mfumo. Kama unakumbuka kwamba mimi ni mchezaji pekee Tanzania ambaye nilimsogeza Jonas Mkude juu. Ilikuwa hakuna mchezaji yote anaweza kumsogeza Mkude katika namba 6. Lakini mimi ni mchezaji pekee ambaye nilimsogeza Mkude akawa tuna double naye, yani anacheza kama namba 8 au tunacheza namba 6 wawili. Kwa hiyo ile mechi nina historia nayo kwa sababu tunajiandaa na ile mechi, tunaenda Zanzibar. Tunafika Zanzibar, kwa tulisafiri Jumapili, tumefika pale Jumatatu. Tunafika pale Jumatatu, mwalimu huwa anatuita vyumbani, tunaongea kabla ya kwenda uwanjani. Kwa hiyo aliniita mimi peke yangu, akanipa majukumu na akaniambia role ambayo anataka mimi nicheze kwenye mechi ya dabi. Na kama unajua kama ni mechi ya dabi, sio mechi ya kawaida. Kwa hiyo aliniambia nataka nicheze namba 6, nitacheza na Jonas, na akapanga listi yake. Unajua sisi tumeenda ile mechi ya dabi Jumatatu, listi tunaijua.
Jumatatu.
Jumatatu, dabi ni Jumamosi, lakini sisi kuna baadhi ya wachezaji 11 dabi tunajua. Kwa hata pale mimi nafanya mazoezi nafanya kwa sababu najua tayari mwalimu ameshaniamini kwamba naanza kwenye hii mechi. Kwa hiyo kitu ambacho ilikuwa ni surprise ni kwamba baadhi ya unajua Simba na Yanga kwa sijui kwa sasa hivi, lakini kipindi cha nyuma alikopo siku mbili kabla ya mechi viongozi wanajua kikosi.
Wana kichwa kocha au?
Kwanza unajua wana wachezaji wao wanawaamini kwenye dabi.
Okay.
Wachezaji wao wanawaamini kwenye dabi na wakija mazoezini wanakiona kikosi. Kwa sababu Simba na Yanga ikifika dabi viongozi wengi wanakuja mazoezini.
Sasa wewe hujacheza namba 6, hujacheza kwa miezi 6. Viongozi hiyo haikuleta utata kwa namna moja au nyingine?
Sasa historia ndio inakuja hapo. Kwa sababu nimeenda mazoezini, mimi nacheza fullback wa kulia, nacheza namba 9, nacheza. Mimi unajua ni mchezaji ambaye hata mimi ukija mazoezini Dodoma sasa hivi huwezi kujua kama nacheza beki, kwa sababu mimi nacheza sehemu yoyote, naweza nikaamua nikacheza beki, nikacheza winga. Kwa hiyo mimi nilikuwa najua nacheza namba 6, lakini wao hawafahamu. Kwa hiyo nikitoka mazoezini naenda kupata maelekezo ya mwalimu, natakiwa nicheze vipi, nicheze hivi, nicheze hivi. Kwa hiyo nilikuja kuwapa surprise, tunarudi Zanzibar Ijumaa, mechi ni Jumamosi. Kwa hiyo Jumamosi nafika saa 4 saa 5 wao walikuja pale Golden Tulip wataka kujua kikosi kiko vipi.
Okay.
Na mwalimu hakutoa kikosi mpaka siku ya mechi.
Mpaka siku ya mechi pia.
Yaani siku ya mechi wamekuja saa 4 asubuhi, kikosi mwalimu hajakitoa. Mwalimu akamwambia mimi nitatoa kikosi baada ya chakula cha mchana. Chakula cha mchana viongozi wamebaki pale, mwalimu hajatoa kikosi. Mwalimu alienda kutoa kikosi uwanjani, mimi nacheza namba 6.
Kwa hiyo maana hata ile kukuweka nafasi mbalimbali kwenye mazoezi anawachanganya viongozi waliopo
Aliwachanganya ili wasijue kikosi ambapo kinaanza. Kwa alikuja kutoa kikosi saa 8:30 tupo uwanjani. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa siku ile viongozi walikopo juu hadi washabiki walikopo juu waliamini tumeshapoteza ule mchezo. Lakini ndio mechi ambayo tulicheza mpira mzuri na ni mechi ambayo tulishinda vizuri na ndio mechi pekee ambayo washabiki walihesabu pasi uwanjani.
Kwa maana kwamba zilipigwa.
Yaani kama ile mechi unakuja unaiangalia sasa hivi palipigwa pasi washabiki wakawa wanahesabu jukwani. Unajua sijawahi kuona washabiki wakiwa wanahesabu pasi jukwani. Ndio mara kwanza leo washabiki wa Simba wanahesabu pasi jukwani. Kwa hiyo sasa ni mechi ambayo kwangu mimi haiwezi kunitoka akilini. Alafu na ndio mechi pekee ambayo ilinitambulisha mimi kwenye mpira wa kimataifa, kwa sababu kupitia hata ile mechi ndio ilikuja baadaye mimi kunipa nafasi ya kucheza South Africa.
Okay. Kwa maana performance ilikuwa bora sana.
Yeah. Ilikuwa kubwa na Simba waliniamini kupita kipindi kile. Unajua kinachokwamisha wachezaji wengi wa hizi timu kubwa mbili, washabiki wasipokuamini. Yaani leo hii mimi sio kama mimi ni mchezaji mpira na najua kila kitu. Inakuja mechi ya hizi mechi za dabi, kuna wachezaji wasipokuwepo hata wakiwa wanaumwa wanalazimishwa kucheza kwa sababu washabiki wanawaamini. Kwa mchezaji mpira ukipata washabiki wanakuamini kwa namna ile, manake inakupa confidence ya kucheza mpira na kucheza kwa sababu ya klabu yako na washabiki wanaokuzunguka.
Okay, nice. Umecheza Simba lakini vile vile kwa hivi sasa upo Dodoma Jiji. Nataka nijue wapo watu wanaoamini kama kunakuwa kuna mazingira fair zaidi pengine, kwa sababu yanaweza yakawa yapo ila ikiwepo zaidi, kunawezekana ikatokea timu hata ikazitingisha timu mbili za juu, kwa maana ya kwamba Simba na Yanga ambazo kwa miaka takriban 8 hapa zimekuwa zikibadilishana kubeba ubingwa wa ligi. Kwako wewe nafasi hiyo, kwa namna unavyoziangalia, ukiangalia Dodoma Jiji na timu zingine za madaraja tunaoita madaraja ya kati, zina uwezo wa kufanya hivyo kweli?
Ya, uwezo upo, uwezo upo, japokuwa tunakwamisha kwenye vitu tofauti, kwenye malengo. Unajua wenzetu wale malengo yao yote ni kuwa nafasi ya kwanza, sio ya pili.
Okay.
Yaani Zile timu kubwa za juu nafasi yao ni kuwa nafasi ya kwanza.
Ya pili na bahati mbaya.
Ya pili bahati mbaya na pia wanafukuzana. Lakini kwa timu zetu sisi za daraja la kati, ukimwambia mtu atakwambia malengo yangu mimi ni kuwa top 4. Yaani hana malengo ya kuambia kwamba mimi naweza kumchallenge kama kweli kama kiongozi ana malengo ya kumchallenge zile timu mbili kubwa, mimi sidhani kama mimi mchezaji nitakuwa na malengo ya kuchallenge zile timu kubwa. Kwa hiyo malengo yanaanzia kwenye management, kuna kuja kwenye kocha, afu inakuja kwa wachezaji. Kwa sababu mimi naweza kuwa na malengo ya kuwa kwenye top 4, lakini viongozi hawana yale malengo. Kwa hiyo mimi siwezi kufanikisha kile kitu. Kwa hiyo malengo yakianza kwenye uongozi, kule juu inakuwa ni rahisi. Kwa sababu kama Mtibwa aliweza kuchukua ubingwa, kama Azam aliweza kuchukua ubingwa, kwa hiyo maana yake inawezekana. Tunatofautiana kwenye malengo. Kwa sababu wale wanasajili vizuri na malengo yao ni kuwa nafasi ya kwanza, sio nafasi ya pili. Na kama unavyoona kwamba Simba msimu uliopita alikuwa nafasi ya pili, wameharibu kikosi chao kizima. Kwa ile nafasi ingekuwa ni ya kwetu sisi Dodoma, sidhani kama tungesajili tena.
Okay, kile kile kikosi
kingeendelea kwa sababu malengo kwa yamezidi, lakini wale nafasi yao ya kwanza. Unajua kuna kitu kimoja ambacho ile mentality ambayo ipo, nakumbuka leo hii inaweza kumuuliza kocha wa Mtibwa Awadhi Juma Maniche. Tulienda pre-season South Africa. Kwa hiyo kwenye tulikuwa tunajiandaa dabi hivyo hivyo. Kwa hiyo tumefika pale, tumefanya mazoezi usiku, marehemu Hans Poppe alikuwepo. Katika mtu ambaye anaweza akaifanya Simba iwe straight au mchezaji ajue nini anafuata pale kwenye klabu ya Simba alikuwa ni marehemu Hans Poppe. Kwa tumekaa kwenye kikao, Awadhi Juma Maniche alimuuliza bosi kwamba unajua Simba ina matokeo matatu. Kwenye kikao vile aliinuka akasema unajua bosi, tunaweza tukafungwa, tukashinda au tukadraw. Marehemu alimstopisha akamwambia Simba haina matokeo matatu. Simba ina tokeo hili ni kushinda peke yake. Kwa hiyo hapo umeona tofauti kwamba Simba tokeo lake ni moja tu kwamba ni kushinda. Kwa hiyo ukidraw maana yake umefeli. Kwa hiyo sasa ukija kwenye klabu za daraja la kati, draw anaweza akasema ni nzuri au tukifungwa tutajipanga mechi ijayo, lakini kwa timu zetu kubwa hizi mtu akipoteza anaona kabisa mwenzake ameshamwacha. Kwa hiyo malengo ndo anafanya klabu au mchezaji kufikia target ambayo anaitaka ya.
Hizo timu kubwa unazozizungumza pia zinatuwakilisha katika michuano ya kimataifa. Mwaka 2023 Yanga alifika fainali. 2025 Simba amefika fainali. Hapa nazungumzia kombe la shirikisho. Hivi sasa wanataka kuliwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa. Wewe ni mchezaji mzoefu na umecheza hizo ngazi zote za juu. Binafsi unapoziangalia hizi timu na aina ya usajili waliofanya, unahisi kuna namna yoyote wanaweza akafika malengo zaidi ya kile ambacho Watanzania wanakifikiri?
Yeah, kwa mimi malengo naona kabisa wanaweza wakayafikia kwa sababu wao binafsi malengo yao ni kwamba wanataka lile kombe lije nyumbani. Lakini kwa msimu minne nyuma mitano yalikuwa malengo yao ni kufika robo finali. Kama unakumbuka kwanza kwa malengo yao ni kuvuka kwenye group stage, baadaye wakasema robo finali. Lakini akaja mmoja wapo akaja akavuka kutoka ile kwenye robo finali mpaka akaja kucheza finali. Kwa sasa ile kucheza finali uliona jinsi gani ambayo iliwatia hasira upande wa pili, na wakaona kabisa kwamba na sisi malengo yetu ni kucheza finali. Kwa sababu walikopo kwenye competition yao wakiongea, mmoja anaonyesha medali anakwambia mimi nina medali hii, mmoja anakwambia hana medali. Kwa na mwisho wa siku uliona kabisa malengo yao, una kuja akacheza finali. Kwa hiyo zile timu mbili kubwa malengo sasa hivi ni kuchukua ubingwa, na mimi naona kabisa kwamba wana nafasi hiyo, kwa sababu kama ni kufika nusu wameshafika, robo wameshafika, finali wameshacheza. Kwa hiyo naamini kabisa wanaona kwamba sasa hivi inawezekana. Lakini mwisho wa siku kwenye kuwa na malengo yako lazima nao uangalie na timu yako, kwa sababu timu wamebadilisha upande mmoja, timu imebadilisha yote, upande wa pili kocha naye ni tofauti. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku tutaangalia chemistry itakaa vipi, kwa sababu mashindano ya kimataifa ni makubwa na sio mepesi kama walivyoona. Kwa hiyo tutaangalia wamejiandaa vipi, lakini mimi na imani kabisa ipo siku au siku sio nyingi kwamba tunaweza na siku kusherehekea kwamba kuna timu moja imechukua ubingwa wa Afrika.
Wewe unacheza nafasi ya mlinzi wa kati na umecheza hivyo kwa mafanikio kwa upande wa Simba, Afrika Kusini ulikwenda pamoja na timu ya taifa. Ukiangalia kwa mabeki waliopo hivi sasa kwenye ligi, ni mabeki gani wa hapa Tanzania Ambao wanakuvutia zaidi kiuchezaji na kila ukiwaangalia unasema taifa liko mikono salama?
Ni Dickson Job, Bacca na Mwamnyeto, Abdul Razaki, kwa sababu kwa target ya mchezaji ni kucheza, yani ili mchezaji uwe mchezaji mzuri lazima ucheze timu kubwa za nchini kwako ambapo unacheza. Na ili uwe mchezaji mkubwa zaidi lazima ucheze timu ya taifa. Sijawahi kuona mchezaji mzuri akiwa hajacheza timu ya taifa. Kwa mabeki ambao nimewataja ni mabeki ambao wanawakilisha taifa kwa sasa hivi. Kwa ni mabeki ambao wapo kwenye ubora, kwa sababu mpaka unaitwa timu ya taifa maana yake una ubora ambao umewazidi mabeki wengine, japokuwa kwenye timu nyingine za madaraja ya kati kuna wachezaji ni wazuri, lakini wale sasa hivi ndio bora. Unajua mpira una muda, una watu wake na una wakati wake. Kwa hiyo wale kwa sasa hivi ndio mabeki bora ni Dickson Job, Bacca, Mwamnyeto, Abdulrazak Hamza. Na kuna mmoja nimemuona kasajiliwa Simba Nangu. Ya, kwa hiyo ni wachezaji ambao wapo kwenye level ambayo ya kutumikia taifa, kwa sababu kipimo kikubwa sasa cha mchezaji ni kucheza timu ya taifa.
Na unavyozungumzia timu ya taifa hivi sasa iko kule Kongo ikijiandaa na ile michuano ya kufuzu kombe la dunia. Kizazi cha nyuma kidogo tuliona partnership ya Kevin Yondan na Cannavaro kwa muda mrefu timu ya taifa. Baada ya Cannavaro kuondoka, tukaona kulikuwa kuna miaka miwili mitatu ambayo Kevin alidabo na Erasto Nyoni mpaka wanastaafu mkuu wa mkoa hapo Makonda zamani anawarudisha tena, lakini vile vile Aggrey Morris alikuwepo hapo katikati.
Morris ya.
Kwa hivi sasa ukiangalia partnership ya Bacca na Job kwa namna ambavyo wanacheza katika timu ya taifa unaweza ukaizungumzia vipi?
Ni partnership bora kwa sababu kwa partnership ambayo ana double Bacca na Job ni partnership ambayo alikuwa na double Cannavaro na Kevi.
Okay.
Yani partnership ni nzuri kwa sababu wanacheza wote club moja na wanakuja kucheza timu ya taifa wote pamoja.
Aina ya uchezaji.
Unajua unaweza tukadouble vizuri, mimi nacheza club tofauti na wewe tofauti, tunakuja tunakutana ndani ya wiki. Ile partnership ya sasa hivi ya Bacca na Job ni partnership bora kwa sababu wanacheza club moja, kwa sababu wanajuana zaidi. Na maana unakuta imekuwa ngumu hata kwa mwalimu wa timu ya taifa kubadilisha mmoja kumuingiza mtu ambaye achezi naye, kwa sababu wale ni watu ambao wanaelewana vizuri. Kwa hiyo partnership yao ni nzuri kwa sababu kwa malengo ya mchezaji au kwa tuseme kwa partnership ya timu, kwa mchezaji ili uwe mchezaji mzuri lazima kuna mafanikio unayaleta kwenye timu. Kwa hiyo mafanikio ya Bacca na Diki umeona kabisa ni mara ya pili mfululizo tuna qualify kwa AFCON. Kwa hiyo naweza nikasema ndio partnership bora kwa sababu imetupeleka AFCON mara mbili mfululizo na mpaka sasa hivi wana almost miaka mitatu miwili wana double pamoja. Kwa hiyo ni partnership bora zaidi.
Washambuliaji gani hapa nchini ambao wanakuvutia zaidi? Kwa sababu wewe kama mlinzi una jicho pia la kuona kwamba yule ni mshambuliaji bora.
Popa Mbwana Samatta. Unajua nikimzungumzia Mbwana Samatta nina historia naye. Unajua Mbwana Samatta kwanza ni mchezaji pekee ambaye alinifanya mimi kucheza nje.
Ah, okay.
Yeah, ni mchezaji pekee ambaye alinifanya mimi nicheze nje.
Ilikuwaje?
Ni historia ndefu kidogo. Na Samatta ni mchezaji ambaye kipindi anatoka Simba anaenda TP Mazembe, mimi nilikuwa ndo naanza kuingia rasmi kwenye mpira wa ushindani. Ndo niko African Sports, nataka niende Coast 2010 ile. Na baada ya miaka kadhaa mbele minne nikajikuta niko timu ya taifa na Mbwana Samatta.
Okay. Sawa sawa.
Ya, kwa sasa anatoka TP Mazembe anakuja timu ya taifa, mimi natoka Coastal Union anakuja timu ya taifa ni 2014. Mimi nimeanza kucheza timu ya taifa 2014. Kwa hiyo ndo nimekutana naye pale. Mimi nilikuwa ndo dogo dogo, nikimaliza kula usiku kapteni akipita mimi anamuita Popa, uko chumba gani? Ananiambia niko chumba namba fulani. Kwa hiyo nikienda chumbani kwake niko namuuliza tu maswali kwamba nje kuko vipi, wanacheza vipi.
Okay.
Unajua mimi nilikuwa na furaha ile treatment ambayo anaipata Samatta akija national team. Kwa hiyo nikaona na mimi ngoja nicheze national team, haiwezekani mimi natoka Coast nakuja hapa na mimi nicheze national team.
Nakuja huku.
Kwa hiyo nilikuwa namfuata namuuliza. Na nakumbuka nilikuwa naongea naye sana hivyo mpaka nikajenga ukaribu naye, ikawa hata simuogopi, yani ikawa ni mshikaji wangu.
Okay.
Na aliniahidi kabisa kwamba naenda kwenye klabu yangu ya TP Mazembe, nikirudi nitakununulia kiatu. Kwa hiyo katika safari yangu mimi ya maisha Samatta alishakununulia kiatu cha mpira.
Da, sawa sawa.
Ushaelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ndio mtu ambaye hata siku ambayo napata ofa, unajua mimi naondoka Simba naenda South Africa, ilikuwa ni mashindano ya COSAFA.
Na ndio akakuinspire ukacheza nje.
Kwa hiyo niliongea na Simba kila kitu vizuri.
Kwa niliwaahidi kwamba acha niende kwenye COSAFA, nikirudi nakuja kusaini. Nafika South Africa, ofa ambayo nilipewa ilikuwa ni mara tatu ambayo nimepewa na Simba. Kwa hiyo mimi simu ya kwanza nilimpigia Samatta nikamuuliza. Kwa hiyo Samatta alichonijibu akwambia, wewe uliniambia una malengo ya kucheza nje. Kwa hiyo ndio muda. Kwa hiyo mimi nilisaini kule COSAFA kupitia Samatta kwa sababu nilipiga simu moja akaniambia saini. Ya, kwa hiyo sasa ni mchezaji ambaye amekuwa ni kama role model wangu kwenye mafanikio kwa sababu hatuchezi namba moja kwenye mafanikio, kwa sababu ni mtu ambaye aliniinspire mimi mpaka kwenda kucheza nje, na ni mtu ambaye mpaka sasa hivi nikitizama hakuna namba 9 ambaye Tanzania tuko nayo, kwa sababu ukiacha John Bocco ambaye sasa hivi acheze ni Samatta. Kwa wengine ambao wote wanakuja wengi ni kama sio typical namba 9, wakina Mzize ni wachezaji wazuri lakini wanatokea pembeni. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kwa ukimwangalia umemzungumzia Clement Mzize, mchezaji ambaye saizi amepokea ofa nyingi sana kutoka nje ya nchi na hata ndani pia kwenye klabu yake. Ni mchezaji wa namna gani? Kwa sababu ni kama unapozungumzia safu ya ushambuliaji kwa wachezaji wanacheza ligi ya ndani ni kama anatajwa zaidi yeye.
Yeah. No, ni mchezaji mzuri sana lakini unajua hakuna mchezaji ambaye hapendi kucheza nje. Lakini kuna muda utafika kila mchezaji ataamua wapi. Unajua tatizo sio kwenda kucheza nje. Tatizo ni maslahi.
Okay.
Unajua tatizo sio kwenda, unajua Watanzania wengi wanaamini kucheza nje. Lakini tatizo ni maslahi. Unajua tunajisifu kwamba mpira wetu umekua. Kwa kuwa mpira wetu umekua, maana yake hata maslahi ni mazuri. Kwa hiyo kama mchezaji anaona kwamba nikibaki nyumbani ni bora zaidi kuliko kwenda nje, sioni kama kuna tatizo. Lakini mchezaji mzuri na naamini kabisa labda muda wa wewe kwenda nje anaona bado. Kwa sababu hatutaki kuwa na wachezaji ambao wanaenda nje mwaka mmoja wanarudi. Mimi nimeenda kukaa nje, nimekaa almost miaka 5 miaka 6. Lakini hatutaki kuwa na mchezaji ambaye hakuwa tayari kwamba mwaka mmoja naenda kucheza nje kwa sababu Watanzania wananipigia makelele, niende nje sijawa tayari alafu nirudi. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anawakilisha Tanzania vizuri na ni mchezaji ambaye pekee ambaye anaweza kuleta ushindani kwenye mapro ambao wanacheza Yanga. Kwa sababu Mzize ni mchezaji ambaye ni striker ambaye anaingia kwenye wale mapro. Ukitaja timu yako ya Yanga huwezi kumwacha na ni mtu ambaye amewa challenge vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye taifa linamtegemea na pia ni kuna future nzuri ambayo ipo kwa taifa. Yeah.
Wachezaji watatu wa kigeni wanaokuvutia ningetamani pia kusikia kutoka kwako, kwa sababu kumekuwa kuna kelele kati ya wachezaji wazawa na wachezaji wa kigeni, lakini wapo wanaoamini kwamba wachezaji wa kigeni wanaleta challenge kwa wachezaji wazawa kupambana zaidi. Kuna wachezaji gani watatu wa kigeni ukiwaangalia unasema hawa kweli hata kama ingekuwa timu inaruhusiwa kuwa na mchezaji mmoja wa kigeni huyu anastahili?
Pacome. Pacome ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Unajua ukiwa na mchezaji kama Pacome ni mchezaji wa kigeni, si ndio? Maana yake anafanya ligi yako inakuwa iko bora. Ni mchezaji ambaye pia amekuja kufanya ligi yetu iwe bora na itangaza ligi yetu. Kwa hiyo ni mchezaji kwanza, nikimaanisha kwamba ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza akaamua matokeo.
Okay.
Yeah, kwa mimi natamani kuwa na mchezaji kama Pacome kwenye timu yangu, kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kuamua, yani zile mbinu za mwalimu zikiwa zimeisha, yeye anaweza kuamua matokeo.
Kwa yeye mwenyewe kwa uwezo wake binafsi.
Na hata kuja ukiangalia kwenye hizi timu kubwa zikiwa zinacheza dabi, washabiki sidhani kama pale wanakuja wanataka kumwangalia Bacca. Sidhani. Kwa sababu wanajua kabisa Bacca majukumu yake ni kudefend na atadefend. Wanajua kabisa labda goalkeeper Diarra majukumu yake atafanya
Wanakuja kuangalia mtu anafanya kitu cha ziada.
kitu cha ziada. Kwa hiyo lazima waje kuangalia kuanzia nafasi ya kati kwenda mbele. Kwa hiyo watakuja watamwangalia labda ni Pacome. Ni mchezaji ambaye atakuja ataifanya ile dabi, kwa sababu dabi tu sio matokeo, pia kuna burudani. Unajua watu 60,000 wanakuja uwanjani, afu je mcheze English football hakuna. Lazima pia na mchezaji ambaye atafanya watu wafurahi, kwa sababu kuna watu wengine hawapendi Simba, hawapendi Yanga. Wanapenda mpira. Kwa hiyo wanakuja kuangalia kitu cha ziada. Kwa hiyo Pacome ni mchezaji mmoja wa kigeni ambaye namkubali, na watu tu baada ya kuwa kuna hizi sitofahamu Clatous Chama amewaamsha pia mpira wetu wa Tanzania alipokuja. Kwa hiyo alikuja aliamsha mpira wetu wa Tanzania. Na mwingine ni Khalid Aucho. Yeah. Daktari. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye namhusudu sana. Yeah.
Bwana dokta, unajua kuna muda uwanjani unaweza kama umuoni hivi lakini hatoki.
Dokta kwa watu ambao wanajua mpira wanaweza wakajua anafanya nini uwanjani. Lakini unaweza ukashangaa dokta asipocheza unakuja huwezi kuona faida ya timu ambayo inacheza. Lakini akicheza kuna kitu kwa mtu ambaye anajua mpira anaweza akakiona. Lakini ni mchezaji ambaye anafanya timu inacheza vizuri. Na pia ni mchezaji ambaye anafanya hata kina Pacome wana enjoy kwenye nafasi zao kwa sababu ni mtu ambaye anaziba magepu yote. Kwa hiyo Aucho ni mchezaji ambaye mimi namkubali sana.
Unashabikia timu gani nje?
Liverpool.
Liverpool. Wana, unajua saizi kile kitajwa Liverpool mimi natabasamu kwa sababu nakumbuka kuna group moja hivi unaendelea utani huko kwamba bwana nyie mlisema Man City anatumia sana hela, vipi nyinyi? Msomba?
Yaani naweza nikalala afu nikaamka. Juzi tuna msajili Isaki. Nimelala nikaamka nikajiuliza hela tumetoa wapi?
Bwana hatari sana.
Yaani sasa ukiangalia kwa transfer ya hii hapa sama, sisi ndo tunaongoza. Tumetumia hela nyingi sana.
Ubingwa mnabeba?
Ubingwa sio la kuuliza kwa sababu mtu ambaye anatusumbua ni Man City na Man City umeona kabisa nguvu hana kabisa. Na Arsenal hawezi.
Arsenal?
Arsenal hawezi kutusumbua kwa sababu Arsenal ni mtu ambaye hata juzi kulikuwa na wasiwasi kwamba ni timu ambayo ingenisumbua. Lakini mwisho wa siku nilivyoona tulivyocheza nao nikaona nafasi ya pili ni Arsenal.
Okay.
Nafasi ya pili ni Arsenal kwa sababu ni timu pekee ambayo labda ilikuwa inaweza katupa challenge. Lakini juzi nimeiona, sioni kabisa kuna timu inaweza katusumbua. Sababu Man City ndio namuogopa.
Okay. Kwa ina maana kwenye top 4 yako hapo lazima Liverpool, Arsenal na Man City awepo kwa sababu ndio uliowataja.
Lakini Na Aston Villa.
Na Aston Villa.
Manchester hawezi kuwa kwenye top 4. Manchester anashuka daraja.
Bwana, washabiki wa Man U mnasikia hebu rudia hiyo kwanza ipate.
Manchester hawezi kuwa kwenye top 4 ya kwangu mimi hapa na ya Premier League. Manchester anashuka daraja kwa sababu Manchester, yani kama ukitaka kujua kama ni timu ambayo inajitafuta, ushindi wa juzi uliona Bruno penalti ile anashangilia.
Kaenda kaslide.
Kwa sababu penalti yenyewe si uliona? Sio penalti kwamba kuna mtu labda alichezewa rafu kwenye mpira, kuna mtu alishikwa jezi. Yaani penalti pia waliitafuta kwamba kuna mtu alishikwa jezi, sababu hata yule mtu angeachiwa ulikopo mpira ulikopo haupati.
Bado asingefanikiwa.
Kwa hiyo walipofunga ile penalti ukaona kabisa ni timu ambayo inajitafuta.
Na hiyo ndio mechi na Burnley.
Timu na Burnley. Sasa hapo hawajacheza labda na Man City na Liverpool, kwa sababu ili uwe bingwa lazima umfunge bingwa.
Okay.
Sasa huwezi kumfunga Burnley afu kasema ndio nataka uchukue bingwa. Manchester mimi wanashuka daraja. Yaani hiyo sina wasiwasi nalo kwa sababu kwa msimu uliopita walikuwa nafasi ya 17, mwaka huu labda ya 18. Sasa ndio umeshuka hiyo.
Bwana, neno la mwisho kwa Watanzania.
Mimi napenda kuwaambia tu washabiki zangu na wapenda mpira kwamba wategemee mambo mazuri msimu huu kutoka kwangu na kutoka kwenye klabu yangu ya Dodoma Jiji, na pia naweza kuwaambia wananchi wa Dodoma waje kwa wingi, waje wafurahie timu yao kwa sababu miaka miwili mitatu nyuma waliisusa, lakini sasa hivi na mimi watakuja wataona burudani nzuri kwa sababu kuna benchi la ufundi zuri, wachezaji tumesajili, tumeongeza ni wazuri. Wategemee kitu kikubwa, na kikubwa zaidi nilikuwa naomba kwamba iwe ligi ambayo ni nzuri, iwe ligi ambayo ina fair. Yaani ambaye anastahili kushinda, astahili kushinda. Ili kwa sababu ligi yetu sasa hivi imeshakuwa ni kubwa, ishakuwa ni nzuri, watu wanaifuatilia. Kwa hiyo wasije wakaona yale mauza mauza ambayo watu wanayaongelea kila siku. Kwa hiyo ligi yani ache mpira uchezwe, yani burudani ipo, yani mtu anafungwa anakubali nimefungwa.
Waache mbungi ipigwe.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Shukrani sana. Kila la heri.
Asante sana. Asante.